Hivi karibuni kulikuwa kuna picha zinamwonyesha Alikiba akiwa na Nandy na Billnass. Location ilikuwa inasomeka South Africa, na kuna video iliyokuwa inamuonyesha Maua Sama akiwa na Alikiba, location ikawa inasomeka South Africa. Na inafahamika tangu kitambo Nandy na Maua Sama haziivi, wana bifu zito lililokuwa chini ya maji. Mashilawadu tukawa tunajiuliza baada ya kuona picha hizo, Ali anajigawa vipi akiwa huko? Si unajua kina dada wakiwa kwenye bifu tena wanavyokuwa kichefuchefu. Picha na video zile zilikuwa zinasambaa sana na ilionyesha wazi kuwa wasanii wote hao Alikiba, Nandy, Billnass, Maua Sama wapo SA, South Africa kwa ajili ya kikazi. Sasa juzi Jumamosi, nikiwa na bendera ya Wambea mabegani kwenye kipindi cha Bongo Flava ya Clouds FM, nakumbuka niliwasilisha hoja na agizo la Wambea kwenda kwa Alikiba. Shahidi yangu ni Kennedy na Frida. Wambea tukamwambia Alikiba afanye yote ila ahakikishe kabla hawajarudi Maua Sama na Nandy wawe wamepatana, la sivyo Kiba tutamhamisha nchi. Sasa sauti ya nilichokisema nilishare YouTube pamoja na TikTok. Unaweza kwenda kujihakikishia hichi ninachokisema kwenye page za @SoudyBrown, SOUDY Brown. Sasa wakati wa Mbeya tukiwa tunasubiria muitikio wa agizo letu kwenda kwa mfalme wa Bongo Flava Alikiba, good news, asubuhi hii ya Jumanne tarehe 2 mwezi wa 7 2024, kina dada hawa Maua pamoja na Nandy hatimaye wanatuhabarisha kuwa kuna wimbo unakuja. Furaha yangu haielezeki baada ya kuona posti zao zenye picha wakiwa pamoja. Kwenye posti zao Maua Sama ameposti akaandika Champions League na kumtag Nandy, huku kwa upande wa Nandy yeye ameposti picha hizo na kuandika you are not ready, akamtag Maua Sama, we are ready, come on, achia dude hilo. Yani hii ni photoshoot, picha rasmi kabisa, bila shaka ni bango kwa ajili ya ngoma yao. Furaha yangu ni kama furaha iliyopo kwenye mioyo ya Watanzania wengi. Ndiyo maana ndani ya dakika chache mamia ya watu wakaenda kutiririsha comments zao kwenye posti za kina dada hawa. Posti hizi zinamaanisha kuwa zile zama za bifu yao zimefikia mwisho, yaani tofauti zao zimekufa kifo cha mende. Inasemekana kwamba eti wamekuwa kwenye tofauti miaka 6 au zaidi, ila ilikuwa chini chini, na kwa bahati mbaya ilikuwa ni bifu mbaya ambayo hakuna hata mmoja kati yao aliyekuwa tayari kusema hadharani kama wana tatizo. Zaidi zaidi walipokuwa wakiulizwa na waandishi wa habari kwenye interviews, kila mmoja alikuwa anajibaraguza tu. Jamani nani kawapatanisha? Ni wao wenyewe au ni Alikiba? Siri itafichuka very soon, watafunguka tu. Vyovyote iwavyo, hiki ni kitu kizuri cha kusifiwa for the love of the game. Wambea wenzangu huu sio muda wa kuulizana tena eti chanzo cha bifu yao eti kilikuwa nini. Tushukuru wamepatana. Mambo ya kuwasingizia eti oh, sijui walikuwa wanagombania boyfriend, mara oh, sijui fulani alikuwa anamsema fulani kwa BFF wake, mara oh. Shut up your mouth, funga bakuli lako. Umbea tu kuoga ha, msitutoe kwenye ajenda yetu. Habari ni moja tu, Tanzania's Melody Queens Nandy na Maua Sama wanatarajia kutoa wimbo bora, na kitu kizuri ni kwamba bifu yao ilianza wakati bado hawajajipata vizuri, na wamekuja kupatana kipindi ambacho wamejipata, akili zimetulia. Popote walipo, waambieni waagize chochote kile, hata ikiwa ni boksi 3 za sushi.
Yaani hata wakiagiza masimu na accessories pale Nengatronics, siogopi. Bili inakuja kulipwa na rais wa Wambea. Naitwa Soudy Brown. Hii ni fute kweli? Hapana, hii sifuti. Nikisema nimesema na sifuti.